Kwa kila kitu kwa nyumba ameenda. Ameniachanisha hapo, anafurahia kukuwa na Rita. Amesema like Rita at least atamzalia watoto wenye wako sawa. Ana expect Rita amzalia mtoto mwenye ako sawa. Na Rita is the most beautiful woman mwenye yeye anapenda.
Yaani ni kama mimi niko na watoto watatu kwa nyumba, niko na bibi na watoto wawili walemavu. Na mimi sasa, mimi kwenye nimefika, badala nishinde nikijichokesha bure.
Sikupenda kwangu, sikupenda kwangu kuzaa watoto viwete.
Badala kujinda nikijichokesha bure, fanya hivi, hii kitu ifanye nini?
Whatever I'm going through, it's not my fault. Sikupenda kwangu.
Iishe ama aje bro?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001 and number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower, guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite breezy from this part of Africa. And if you're blessed to be watching us the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. You've requested for it, many of you have said we look for Madam. We are having a talk conversation. The guy could not make it for his own reasons. Nasikia so much has happened between yesterday night and today, and many could blame us for all this fault. But at the end of the day, at times the truth is better than hiding it and finding it in your own way. You end up doing risky things, and it's because of that that we are learning much throughout these episodes. And it's a different day with a different episode. And I'm glad to invite my guest, one lady who touched many souls, and it was such a reckless idea, or it was such a reckless reply that came from the guy. God has his reasons why some families end up how they are, and I believe God was not stupid to do whatever he chose to do. And whenever or whatever that guy is watching us from, tafadhali, one day you'll come to regret. You could be giving up on presidents, you could be giving up on leaders, you could be giving up on saviors. But because you are too impatient, because you are too blind to see years from now, you decided to take the matter upon your hands. I don't want to question your decisions. I hope what you've done best suits you. Ladies and gentlemen, fans, lovers, and followers, take a bench, tune in. We are about to start. Asante sana mami for coming, and watu wamekuulizia sana. And it's a very sad moment, but I have to appreciate you're a strong woman. Najua kupata nguvu kama hiyo, it's not obvious from many people. But nataka tu nipatie historia yako na mzee. Mlitoana wapi na hizi vitu zote zimedevelop toka lini? Asante.
Okay, Kefa tulikutana immediately after nimemaliza form 4. Nilitoka ushago nikasema acha nikuje Nairobi, nikuje nisaidie my grandmom mwenye nilikuwa naishi na yeye, ameni raise. And so vile nilikuja Nairobi, nikapata kazi working kwa supermarket. Nikifanya kazi kwa supermarket, Kefa came na nikiwa na mserve akani approach. And so vile alini approach, we had to exchange numbers, of which after exchanging numbers tukakuwa tuna communication, tuna communicate na yeye. Alikuwa ananipeleka out like as a friend, but through that friendship ikadevelop into relationship, of which akashare na mimi kitu yenye ile kazi yenye anafanya. By then hakukuwa financially stable, but alikuwa anajaribu, alikuwa anajikaza, hata kama ni kunipeleka kwa hoteli tunakula chips na kuku. At least alikuwa, nikaona a responsible person in him, a caring man mwenye like nilikuwa najua tu this is the right person. Na since I have gone through a lot in my childhood life, hizo the childhood traumas, nilikuwa natafuta this love, of which nilijua at least nimeipata kwa huyu mtu juu ya vile alikuwa ananitreat, alikuwa ananitreat vizuri, anything I wanted. As much as nilikuwa nafanya kazi napata pesa yangu, but angekupeleka out tu anakununulia nguo, anakununulia mafuta na kila kitu. Nilimpenda sana na pia yeye alinipenda hiyo at first. Tukaamua kuishi pamoja juu hiyo time nikifanya kazi nilikuwa naishi kwa my aunt huku Nairobi, so nikaamua kumove in na yeye. Life was so good as much as we were struggling before apate kazi vizuri. Life ilikuwa mzuri, alikuwa ananitreat vizuri, alikuwa ananipatia hiyo attention, of which I highly appreciate that. Alikuwa ananipatia ile love yenye nilikuwa nimelack at first, na nikaona, hey, this is the right person. Until when I got pregnant, na after nimepata mimba ya kwanza, things were ilikuwa tu sawa, anything for me, kwa sababu since yeye alikuwa ndio the only boy in the family, so the family walikuwa wanashinda wanafuatilia na hata alinipeleka kwao kuniintroduce kwa the in-laws. Alikuwa the only boy amongst the five girls, so the parents at first walikuwa wananipenda kwa sababu juu ya ile mapenzi yenye ako nayo kwa kijana wake, walipenda pia bibi yake. And so nikapata mimba. Baada ya kuzaa, ika happen that hatuku notice at first huyu mtoto ako na shida hiyo, haezi communicate until when alifika kitu kama 2 years hapo, ile time yenye mtoto anafaa kukuwa ana hata some words, akaenda 3 years aongei. And so I took the kid hospitali na wakaniambia huu mtoto ni bubu, of which I was shocked. When I came to share with my husband, his reaction was like, "How could you give birth to a deaf baby? Unatarajia nitampeleka wapi?" And that is where things started changing. Ile attention yenye alikuwa nayo kwangu ilibadilika, kila kitu ilibadilika. Alikuwa akikuja kwa nyumba anakuja mapema, alianza kukuja late, alikuwa anakuja by 8 kwa nyumba, akaanza kukuja saa 4, anakuja saa 5, even at times alikuwa anakuja 12, una have ukose kulala ndio umfungulie gate, of which akaenda anaenda anakuja kama amelewa, akupatia attention, hata kuongeleshi, akikuja chakula umepika anakataa kuikula. And so akashare na the mother, mamake, kwa sababu ni mama's boy, akashare na mamake akamwambia, "Nilienda hospitali, mtoto ako na shida." And so the woman aka overreact, akasema, "Kwa nini huyo msichana anakuzalia mtoto mwenye mlemavu?" Of which it really traumatized me as a woman. Hakuna mtu mwenye anatakanga abebe mimba for 9 months alafu unakuja unazaa mtoto mwenye ni mlemavu, si kupenda kwa mtu. And so they started blaming me kila mara. The mother-in-law like anakutusi, anakuongelesha vibaya. When you have something you have to share with mother-in-law, kwa sababu yeye ndio the only mom mwenye at least ako ana exist. Unatry kushare na yeye, anakuongelesha vibaya, anakuambia mimi ndio the cause of kila kitu yenye ina happen kwa kijana wake. Sister in law pia wakaanza kuni accuse. There was a time wakawa na family gathering, walinionyesha madharau, wakaniambia, "Wewe, ati we were expecting much from you, kwa nini umetuzalia mtoto mwenye anakaa hivi?" And so a time came, after 5 years, huyo mtoto huyu akakata, Kefa akakataa kumpeleka shule, these special schools, akakataa kumpeleka shule. And so akawa tu anakaa kwa nyumba. Nikapata mimba, nikazaa mtoto mwingine. Huyu mtoto pia akawa na issues, like akawa tu ako na complications, hiyo cerebral palsy. And for those women wenye wamekaa na hao watoto wenye wako na complications, they know what I'm talking about, how painful it is like ku give birth to a kid mwenye like ako na hii shida ya cerebral palsy. It is not that easy, of which I expected him akuwe too close to me. But whatever happened yesterday, it was a shock to me. Nilisikia vibaya. I am stressed up. Hata usiku sijalala nikikumbuka kenye huyu mwanaume amenifanyia. Alikuja akachukua kila kitu kwa nyumba.
After tumehave hiyo conversation na akakuwa exposed kwa sababu ati ana cheat na Rita, alichukua everything in the house, akaniacha hapo na watoto wangu, akaniambia nibaki hapo na viwete wangu. Yeye amepata mwanamke mwenye anamsatisfy, mwanamke mwenye anampenda, mwanamke mwenye like ana feel vizuri akiwa around her na ako na mtoto wake. Akaniambia hawezi lipa nyumba, hawezi lipa nyumba mbili, na kitu yenye niko so worried, deadline ya kulipa rent yetu inakuanga date 10, of which ni leo tarehe 10. So I'm so worried, hata sijui nitafanya naanzia wapi. I don't know how, hata sijui naenda kufanya naanzia wapi maisha. Kitu yenye napanga ni Mungu tu anisaidie. Mungu anisaidie kwa hii maisha. I'm going through a lot. Hata watoto nimewacha huko wako na sister yangu. Wale watoto wenye anasema hao watoto si watoto wake. Wale watoto wanamfanana, yeye ana claim si watoto wake. It is so painful. Anasema si watoto wake na ni watoto wanamfanana. Alikuja akachukua kila kitu kwa nyumba, ameenda. Ameniachanisha hapo, anafurahia kukuwa na Rita. Amesema like Rita at least atamzalia watoto wenye wako sawa. Ana expect Rita amzalie mtoto mwenye ako sawa. Na Rita is the most beautiful woman mwenye yeye anapenda. Na kitu inanishangaza ni alinichukua siku mimi akiniambia I was beautiful, but sahii sasa mimi si mrembo mbele yake. Anafurahia tu maisha, anafurahia kukuwa na huyo Rita. Rita. I hope Rita atamzalia mtoto mzuri. Mimi kitu napanga ni nipeleke watoto kwa sababu the hiyo rent I can't manage it. I had to quit the job yenye nilikuwa nafanya. Sasa ndio nikae nao watoto kwa nyumba. I can't manage that rent. So napanga kurudisha watoto ushago, at least wakae na shosho yangu. Kwa sababu yeye ndo the only person mwenye anawakubali and she's very proud of them. As much as ni mzee, but at least yeye ndiye anakubali watoto wangu. I have been rejected with that family. Nilikuwa tu navumilia. Mtoto wako akifanya makosa, huwezi uka communicate na the family. Yeye, the boy was always right. I'm going, hata sijui nitaanzia wapi.
Sorry, sorry.
Naomba tu Mungu anisaidie. Nikaekae huko, nitakaa ushago at least nitafute kibarua nitafanya ndio niweze kupeleka watoto shule. At least nipate chakula since my grandmother is too old. Nimsaidie kwa kununulia watoto chakula hata kama atakuwa ananisaidia kukaa nao. It is very painful.
Sorry.
But God ako na reason ya kila kitu. Hata mahali penye yako. I know you're watching. Kama God alikuwa na reason ya kila kitu kufanyika vile inafanyika, wacha ikuwe hivyo. But I believe that kuna reason ya kila kitu ikifanyika hivyo. Naomba tu Kefa mahali penye yako, Mungu ampatie tu maisha mzuri na awasaidie wapate the right path, the right kid, ule mtoto mwenye si mlemavu, waishi na yeye like I enjoy that bond ya kukuwa na mtoto. Mi nakuombea tu mahali penye uko Kefa, kuwa tu na maisha mzuri na huyo Rita, hoping that atakuzalia watoto wazuri.
Sorry sana, so. Na hizi vitu alianza tu kitambo, si ati ameanza tabia sasa hivi.
Immediately after nimezaa mtoto wa kwanza mlemavu, everything ilikuwa sawa at first, alikuwa ananipenda, kila kitu alikuwa ana provide, but after nimepata mtoto wa kwanza anakuambia finances hana, lakini ako na pesa ya kupeleka huyu Rita out for Valentine anamtreat. Mimi ananiambia tu, wewe kazi yako ni kunizalia viwete. Hakuna mtu mwenye anatakanga kupata mtoto kiwete.
Yeah.
Kuna mtoto mwenye anataka, hakuna mwanamke mwenye anatakanga kuzaa mtoto mwenye ako kiwete.
Na hakuna mtu mwenye anachoosingi atazaliwa wapi, kama utakuwa na wazazi ama utakuwa na wazazi. Aliishi kuni blame, ananiambia my uncle, ati my uncle ni kiwete. My uncle wangu si kiwete, ako kwa wheelchair kwa sababu alipata accident 12 years ago, ndio maana ako kwa wheelchair. But he keeps on blaming me, ananiambia hiyo damu ya viwete iko kwetu. I don't, hata sijui, but Mungu wako, Mungu wako.
Anaitwa Kefa.
Anaitwa Kefa.
I'm really sorry about that. Now, Kefa, if you're watching this, this is a very sad moment. There's a reason you met this woman, there's a reason God made you fall in love, and there's a reason God gave you kids. There are so many around the world in this world, but looking for kids and they are praying for a kid. You are lucky to get two. You don't know what karma is. And let me tell you that today it could be a laughing moment, but in future it will be rough for you. I don't want to carry on this interview for now. We want to look all way possible to honor how Madam can move forward way past this. But when it's hardly toxic, we don't force. At times, we let it go. Till next time, I'll stay tuned. I'll keep you updated. Adios.